Ndio hii hapa ambapo kizaazaa kilishuhudiwa nje ya kituo cha polisi cha Busia baada ya fuvu la mtu kupatikana kwenye basi moja la abiria ambalo lilikuwa linatoka nchi jirani ya Rwanda kuelekea jijini Mombasa. Na kulingana na walioshuhudia, fuvu hilo lilipatikana na maafisa wa polisi baada ya ukaguzi kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Baadaye dereva na kondakta wa basi walijiwasilisha kwa maafisa wa polisi kwa uchunguzi zaidi. Aidha, wakazi wamepongeza hatua hiyo huku wakivitaka vitengo vya usalama kuzidisha ukaguzi hasa kwa magari kutoka mataifa jirani ili kukabili visa kama hivi. Maafisa wa polisi wamesema watatoa taarifa baada ya uchunguzi kati yao na maafisa wa mataifa jirani ya Uganda na Rwanda.
Na nikashtuka sana. Kwanza unajua sio rahisi kuangalia kichwa, sio rahisi. Na ilikuwa imepakiwa vizuri na mapolisi wakachukua wakaingiza nayo kule ndani.
Ijulikane hiyo imetoka wapi na ilikuwa inaenda wapi na ilikuwa kwa kazi na nani anahusika na hiyo biashara, kwa sababu huenda ikawa hiyo biashara inafanywa na watu hata wa Busia hapa na sisi hatujui. Huenda ikawa pengine kesho ni mimi nitakuwa victim na sijui. Kwa hivyo tunaomba vyombo vya usalama viweze kuhakikisha kwamba yule mhusika mkuu ambaye anafanya hii biashara chafu aweze kushikwa.